Mtazamaji, hii ni awamu ya tatu ya utekelezaji wa mradi wa SRWSS, yani Sustainable Rural Water Supply and Sanitation. Mradi huu unalenga kuboresha huduma za maji na usafi wa mazingira. Mradi huu pia unasimamiwa na wizara za kisekta ili kufikisha huduma hizi maeneo mengi nchini Tanzania, hasa vijijini. Mradi huu umelenga zaidi kuboresha huduma za vyoo bora na vya kisasa, lakini pia maboresho ya jengo la wazazi waweze kupata huduma rafiki katika maeneo haya. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa iliyofikiwa na huduma hii nchini Tanzania katika mikoa 17 ambapo halmashauri 86 zimefikiwa na huduma hii. Nipo katika zahanati ya Ruanda. Kituo hiki cha Ruanda ni miongoni mwa maeneo ambayo uboreshaji wa miundombinu imekamilika na tayari huduma hizi zimeanza kufanya kazi katika maeneo haya. Hiki ni moja ya kifaa ambacho kimeboreshwa kupitia mradi huu wa SRWSS, na miundombinu hii ya maji itasaidia kuboresha hali ya usafi wa unawaji mikono katika kituo hiki cha Ruanda. Mganga mfawidhi kutoka kituo cha Ruanda hapa, yeye anatuambiaje kuhusiana na ufanisi wa huduma hizi mara baada ya mradi huu kukamilika katika eneo hili? Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Mimi naitwa Mary Mwangama, mganga mfawidhi wa kituo hiki cha Ruanda Dispensary. Huu mradi tulipewa tuutimizie, tulipewa hela iliyoingia ni milioni 24. Tukatumia, tumejenga, tumemaliza, tumejenga vyoo vitano mpaka huko leba, choo cha stafu na choo cha kawaida na cha walemavu, na ikiwemo vyoo vya kina mama wanapotoka kuzaa wakijifungua wanaingia huko huko moja kwa moja, wanaoga, wanafua, wanatoka. Lakini pia tumejenga sehemu pa kunawia mikono na mtu anapotoka ndani, hata kule ndani kwenye vyoo napo tumejenga, anapotoka ndani ananawa, pia akitoka hapo nje ananawa, napo tumejenga. Ukiingia kwenye vyumba ambavyo tupo huko ndani, kuna chumba cha mganga, kuna chumba cha kutolea dawa, kuna chumba ambacho ni cha wazazi. Mote tumejenga sehemu pa kunawia maji. Ukitoka nje unakuta kuna sehemu ambako kuna tenki la maji ambalo yanaingia maji yanasambaa kila sehemu. Kwa hiyo upatikanaji wa maji umekuwa ni rahisi na wateja wetu wanafurahia, wananawa vizuri, wanaenda kujisaidia mahali pasafi. Kwa hiyo tunaona kwamba wamefurahi sana, wamefurahia msaada huo wa mradi huu tuliopewa.
Kwa majina anaitwa Daudi Note Mwashambwa, ni mkazi wa kijiji hiki cha Lumbila, kata ya Ruanda. Tunashukuru serikali kwa kuletea mradi huu wa ujenzi wa vyoo hasa hapa upande wa zahanati. Kwa kweli serikali imetusaidia kwa kiwango kikubwa kutujengea choo hiki cha zahanati, na choo hiki kimekuwa ni rafiki, tofauti na pale mwanzo tulikuwa na choo kimoja, kwa sababu pale mwanzo kile choo watu walikuwa wanajisaidia, walemavu wanatambaa kwenda kujisaidia mwana na kutoka. Kwa hiyo ilikuwa ni inasababisha hata kuhatarisha hata magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya kuambukiza. Lakini tangu sasa hivi kimejengwa hiki, kimekuwa ni choo rafiki. Walemavu wanaenda kusaidia vitu vizuri pale, kutoka pale wananawa, wanakuwa safi, maji tiririka. Kwa hiyo sasa hivi tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu.
Mtazamaji, bado nipo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Nimefanikiwa kutembelea katika moja ya kaya. Mama huyu alijulikana kwa jina la Tubuni na hapa ni nyumbani kwake, na hii ni kaya bora ya mfano iliyofanikiwa kupokea elimu hii ya utengenezaji wa miundombinu kama choo bora ili kuweza kujikinga na maradhi mbalimbali ya kuambukiza.
Kwa jina naitwa Tubuni Joeli, ni mkazi wa kijiji cha Lumbila, kata ya Ruanda. Hii elimu ya ujenzi wa choo 2021 ndipo na familia yangu tukapata elimu ya kujenga choo, kwamba tuliona bora kwamba tuanze kujenga choo ili tuepukane na magonjwa, kwamba familia imeongezeka, ili tujenge choo bora. Tukaendelea kupata elimu kwamba natakiwa tuwe na vitakasa mikono ulipoibuka na ugonjwa ule wa corona, kwamba natakiwa tuwe na ndoo ya kunawa maji tiririka na sabuni. Tukahamasisha, tukazidi kuhamasika kila wakati. Ndipo tukaamua tujenge choo bora ambacho choo cha imara. Mara kwanza tulikuwa tunatumia kile choo cha mashimo kwa nyuma.
Tulipojenga choo hicho maji yakawa ni pungufu, tukawa tunatumia ya bombani, bomba lile pale la jumuiya, tukawa naenda kubeba ndoo, tukawa tunachukua muda mrefu. Tukajaribu kutafuta watafiti kama maji hapa tuwezi kupata, wakasema maji yanapatikana, ndio tukaamua kuchimba, ndio maji tukapata mwaka jana. Mpaka sasa hivi tunapata maji ambayo ni maji safi na salama.
Mganga mfawidhi kutoka kituo cha afya cha Karasha, yeye anatuambiaje kuhusiana na ufanisi wa huduma hizi?
Kwa majina naitwa Faith Matoo, ni mganga mfawidhi zahanati ya Karasha. Mradi huu ulikuwa na vipaumbele viwili. Cha kwanza ilikuwa ni upande wa maji na cha pili kilikuwa ni upande wa vyoo. Na hapa mbele yenu kama mnavyoona, sisi tulianza na upande wa maji. Kwa mradi wa maji tulifanikiwa kuanza kuchimba kisima ambacho tulichimba kisima cha urefu wa futi 80 tukitarget kupata underground water ambayo ni maji salama. Maji yetu ambayo kwa na uwezo wa kujaza tanki la lita 5000 na pia tulijengea reza. Kwa sasa tuna maji salama yenye uhakika na katika wingi sana, ambacho ni kitu ambacho hatukuwa nacho mwanzo. Kwa kweli tumepokea mradi vizuri kwa furaha, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya vyoo. Vyoo vyetu vya zamani vilikuwa havina ubora kabisa, na kuingizwa katika huu mradi wa vyoo bora kwetu imekuwa ni fursa kubwa sana. Mradi huu umetuwezesha kupata vyoo vya matundu 6 ambao vitajumuisha wagonjwa wa kawaida, walemavu na uboreshaji wa jengo la leba ambao ni jengo la mama aenda kujifungua. Mradi huu una choo cha wanawake, cha walemavu, cha wanaume, una choo cha staff ambacho ni cha wanawake na wanaume, ina choo cha leba au jengo la mama kuzalia ambao tumelisogeza, tumesema kuextend, ambao ndani kutakuwa na choo na bafu. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha zahanati ya Karasha kuingia katika huu mradi wa vyoo.
Hivi ndivyo ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona ni vema kuwalinda wananchi wake kupitia magonjwa mbalimbali ya kuambukizwa kwa kuimarisha huduma za usafi wa mazingira katika maeneo ya kaya hasa vijijini, lakini pia ujenzi wa vyoo bora. Mimi naitwa Amos Mwakitalu kutoka Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Usikose kutembelea kwa elimu na taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya afya yako. Ingia Elimu ya Afya kwa Umma kwenye Facebook, lakini pia Instagram na Twitter ukiandika Elimu ya Afya kwa Umma, lakini pia YouTube tunapatikana Elimu ya Afya kwa Umma Online TV. Naitwa Amos Mwakitalu, endelea kuwa nasi.